Vigelegele kwa Yesu. Nisaidie na makofi kwa Yesu. Makofi, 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 makofi.
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 tuinue mikono yetu juu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba mimi, umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba. Ni Yesu amenitendea. Ah, ni Yesu eh. Ni Yesu Hallelujah. Amenitendea. Oh, ni Yesu eh. Ni Yesu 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 amenitendea. Bwana ananilinda mimi. Ni Yesu amenitendea. Bwana ananipigania mimi. Ni Yesu amenitendea. Bwana ananishindia mimi. Ni Yesu amenitendea. Oh, ni Yesu eh. Ni Yesu amenitendea. Oh, ni Yesu eh. Ni Yesu amenitendea. Oh, ni Yesu eh. Ni Yesu amenitendea.
Amen.
Amen.
Na hapa yuko mwongofu anaifuata sheria, anaisikia sheria ya Mungu.
And there's a third person here who hears the law of God.
Inasema tii mumeo, lakini anaifuata si kwa kupenda, si kwa imani.
It says, be submissive to your husband. But she follows not with love, not by faith.
Utaona hana amani.
Nothing will happen.
Akihubiriwa anasema wangejua mume wangu alivyo yule.
When she's preached to, she said, would they have known my husband, his conduct?
Wakampewa tu mchana mmoja watajua hao.
Should they be given one day only to stay with him?
Oh.
Right?
Haleluya.
Hallelujah.
Wachanganyi na imani.
They don't mix with faith.
Utaona hafikii baraka.
They never attain blessings.
Wakati mtaifa anafikia mema yake.
At a time, a Gentile attain good things,
Ijapo haviendi mbali.
though they won't move any further.
Mbona wewe huoni hata si na unahubiriwa la Mungu lenyewe kabisa liyoko wazi.
Why don't you see the calmness? And you are preached to the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwa kuamini leo.
Being able to believe today, you'll see God.
Utaona kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiona unaongozwa hupati.
When you see you are led, you don't receive.
Angalia hapa ndani una maneno ya nani?
Look very well. Whose word do you have in you?
Msomee Yohana 15 mstari wa 7.
John 15:7.
Anasema ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, haya ombeni sasa.
He says, when you abide in me, and my words to abide in you, now pray.
Pengine uko hapa unaongozwa, unaombewa,
Maybe you are here led very well.
wahubiri wanakesha na wewe, lakini yaliyo hapa ndani ya moyo wako si ya Mungu.
Preachers stay with you. But what is in your heart is not of God.
Uliokoka kabla hujachinja ng'ombe kaburini mwa babu yako.
You are saved and slaughtered cows on your grandfather's grave.
Ni vile tu ulishindwa kutafuta ng'ombe ukaja ukaokoka.
It's only that you could not seek for a cow, you can't for salvation.
Sasa kwa vile umechelewa kupona, bado unawaza kule moyoni, labda ni vile sikutimiliza kile kimila.
Now, because you are led to healing, you still think in your heart, maybe because I didn't fulfill the law or the culture.
Uko humu kweli, Lakini waona labda mimi niliokoka kabla sijatimiza kile kimila.
You are right here truly, But you feel maybe for me, I was saved before I fulfilled the ritual.
Basi utaombewa hutapata kitu.
So you'll be prayed for, nothing will happen upon you.
Maana yaliyo ndani mwako si ya Mungu.
Because what is in you is not of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema pale katika Yohana 15, ni Yesu mwenyewe, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, haya ombeni sasa.
That's why he says in John 15, Jesus himself, when you abide in me, and my words to abide in you, now pray from there.
Kukaa ndani ya Bwana Yesu ni kumwamini yeye na maneno yake kukaa ndani yake, ndani yako.
Abiding in the Lord Jesus is believing in him. And his words abiding in you.
Sasa utende ya Yesu sasa.
Now do of Jesus.
Maana kimtokacho mtu na atendayo mtu inatoka moyoni.
Because what comes out of you, what comes out of you, they come from your heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio uangalie sana.
You look very well.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and forever and forever and forever and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona huyu aongozwe apate mimi nisipate?
Why should one be led and receive? I fail to receive.
Hapa ndani yako na maneno ya nani? Je, ni ya Kristo Yesu?
Whose words do you have in your heart? Is it of Jesus?
La Yesu lasema penda ndugu.
Of Jesus says, love brethren.
Wewe umejaa uchungu na mwingine.
You are full of sourness to someone else.
Utaombaje upate?
How will you pray and something happens unto you?
Haleluya! Na kinasema chuo kutoka mautini tunaingia uzimani, maana twapenda ndugu.
Hallelujah. The Bible says, we come from death to life because we love brethren.
Una imani kweli ya kupona, lakini hapo una uchungu na ndugu yako.
You truly believe in healing, but you are bitter to your brother here.
Yaliyo ndani mwako si ya Mungu, si ya Kristo Yesu.
What is in you is not of God. It's not of Christ Jesus.
Una maneno ya shetani, uchungu, chuki, uhadui.
You have the devil's issues, bitterness, enmity.
Yesu hafanyi kazi.
Jesus can't work.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawezi fanya kazi.
He can't work.